TV TZ Online.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amemwagiza mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro kuwaondosha katika nafasi zao wakuu wa jeshi hilo katika mikoa ya Kaskazini na Kusini Pemba kwa kile alichodai kutoridhika kwa utendaji wao wa kazi wa kusimamia mkakati wa jeshi hilo.
Itakapoamuliwa kwingine huko, lakini ni mapendekezo kwa sababu sisi tumepewa dhamana tumsaidie Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kuona vitu vinaharibika tukanyamaza kimya.
Alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na wanahabari muda mchache tu baada ya kumaliza kikao chake na makamanda wa jeshi la polisi visiwani Zanzibar.
Marapisi hawa nina mashaka mimi ya uwezo wao, hasa huyu wa kusini. Wa kaskazini hili la mwanzo naona amejisafisha Shekani, lakini kajitia doa, inasikitisha sana. Hili la pili kajitia doa. Sasa maelekezo yangu ni yafuatayo. Namwagiza IGP, jambo la kwanza awaondoe marapisi wote wawili Pemba, na sio kuwapeleka RPC kwa mikoa mingine. Majukumu ya RPC yameshawashinda. La pili, namwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi amshushe cheo kimoja RPC wa Kusini Pemba.
Amelazimika kusema hayo baada ya kuona baadhi ya majukumu yanadorora ikizingatiwa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Awamu ya Tano inakwenda na kasi ya aina yake.
Haya mambo tunayatolea maelekezo si tu kwa RPC, watu wote, kila mmoja kwa nafasi yake, maelekezo ya serikali yatekelezwe. Hakuna hata mtu mmoja katika nchi hii ambaye anaweza kupinga maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu wa nchi.
Aidha, Masauni ameonyesha kutoridhika na hatua ya utendaji katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar, hasa utekelezaji wa miradi ya jeshi hilo katika ujenzi wa nyumba za maaskari.
Walinieleza juu ya changamoto ya makazi inavyoathiri utendaji kazi wa askari wetu, hata kufika pahala demokrasia Pemba haitekelezwi inavyostahili. Mimi nasema hilo mbele ya waandishi habari na kwa uthibitisho na ushahidi.
Pia naibu waziri huyu ametumia fursa hiyo kuwataka askari wote nchini kuzingatia maadili na maagizo watendaji ya wakuu wa nchi ili kwenda sambamba na kasi ya maendeleo nchini. Lejare Cephas, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.